Ni nzuri, timu yetu ni nzuri na hatuna sababu ya kupaniki, nishaambia watu. Na kwa kweli huu mchezo walikuja kucheza wenzetu sio mchezo wa kiungwana, kwa sababu huu ni mpira tu. Sasa watu mambo wanacheza faulo, wanacheza vipepsi, wanakanyaga watu, haileti maana. Na pia kipindi cha kwanza mpira umechezwa muda mfupi sana. Ukiangalia zile incidents ambazo watu wameumia na kutibiwa ni kama zaidi ya dakika 10 hivi. Lakini sasa muda ukuongezwa, kwa hiyo haileti maana nzuri. Hata kipindi cha pili mpira umesimama sana, lakini zimeongezwa dakika 5 tu. Kwa hiyo nasema jamani, huyu kuikamia Simba tu, sijui watu wanaagiza mahela, sijui wakuu wa mikoa, sijui wa wilaya, sijui watu gani. Tuache mcheze mpira tu. Ndio maana mipira inakuwa inavurugika hivi. Watu wanatumia nguvu nyingi sana, wameahidiwa pesa lakini uwezo hamna, basi watumia nguvu tu. Kwa mimi nashauri marefa wasiruhusu vitu kama hivi. Kennedy ameumia sana kwa kipepsi kule. Na hao mabeki wao wote walikuwa wanaruka na mikono. Na hii ni makusudi. Sasa kwa nini uruke na mikono? Ni makusudi kabisa, sio mchezo wa kuungwana. Haisaidii chochote kwa sababu soka ni ufundi tu. Motisha iko sawa, lakini sasa ukimotisha, usimotishe kwa timu moja tu. Akija Azam wamotishe, akija Biashara wamotishe, lakini unasubiri aje Simba tu ndio wamotisha. Ndio maana mpira inakuwa fujo. Msoma kule ilikuwa fujo. Watu mpaka wamepigwa mawe. Hapa leo fujo kwa mechi za Simba tu. Sio ungwana. Sio ungwana kabisa, inaleta taharuki kwenye mpira.